Pata fursa.
Karibu sana.
Asante sana. Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu ni kujuze yaliyojiri kwa upande wa habari za uchumi na biashara, ambapo Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limejipanga kuwaelimisha Watanzania jinsi ya kutumia fursa za ajira zitokanazo na ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi bandari ya Tanga. Katibu mtendaji wa baraza hilo Ben Issa amesema baraza litashirikiana na taasisi za elimu ya mafunzo ya ufundi, taasisi za fedha na mifuko ya uwezeshaji kutoa mafunzo na mitaji kwa ajili ya fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotokana na ujenzi wa bomba hilo. Naye afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya fedha ya UTT Microfinance James Washima amesema taasisi yake inatoa mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wanaotaka kutoa huduma mbalimbali wakati wa ujenzi wa mradi huo.
Watanzania wanashiriki vizuri kwenye huu mradi. Sisi kama baraza tutafanya kazi na mikoa husika ambayo bomba hili linapita. Mikoa ambayo imechaguliwa ambayo bomba hili litapita ni mikoa 8 na wilaya 24. Kwa hiyo tutakaa na viongozi wale kutengeneza mipango ambayo itaonyesha jinsi gani wananchi wa eneo lile, eneo husika watakuwa wanashiriki.
Jiandaa kutoa huduma mbalimbali ikiwepo ni pamoja na wanasema incubation, kuwasaidia watu waweze kutoa huduma bora ambazo zitahitajika kwenye mradi huu mkubwa. Wale wakandarasi watakaopata miradi midogo midogo wanahitaji mtaji milioni 200, 500. Sisi kama taasisi ya kutoa huduma za kifedha na mikopo tuko tayari kuwakopesha wakishapata kandarasi ya kutekeleza kule.